Solomoni Mwaipopo, mwenyeji wa Mbeya, Tukuyu Mnyakyusa. Lakini kwa sasa kuja hapa naishi kwa sababu ya shida ambayo iliyonifikia. Mimi nilikuwa nimefungwa miaka karibu 40 na 40 kabisa, ambao ni nje ya nchi hii. Ilikuwa ni mwaka 81, nilikuwa mfanyakazi wa kampuni ya wazungu, nilikuwa diver, mzamiaji ziwani, tunachukua hii samaki wa mapambo. Sasa mzungu akaja akatuhamisha kuoa mwaka 81, akatupeleka katoa ziwa Nyasa Mbeya huko Mbamba Songea, katupeleka Kirando ziwa Tanganyika. Baada ya hapo sisi kuzama, kwa sababu tunazama chini kabisa, tukaenda tukatumbukia maji ya Zaire, wakati huo inaitwa Zaire, kwa sasa DRC. Tukakamatwa na askari wana maji wa Zaire, wakasema sisi ni makomando, tumetumwa na Nyerere, tumeenda kupeleleza kule. Tukawaambia sisi sio maaskari, sisi ni wafanyakazi wa mzungu. Wakasema haiwezekani, Tanzania nyinyi mnaingia jeshi mkiwa darasa la kwanza, lile gwaride la kuingiza watoto shuleni, ndio wanasema tunaanza jeshi. Sasa Tanganyika ina kina kirefu kwa Afrika nzima hii, nyinyi mnaenda mpaka chini, nyinyi ni makomando. Na wakati huo, wakati wa Mobutu Sese Seko, Nyerere na Mobutu walikuwa hawapatani, kwa sababu Laurent Kabila alikuwa anaishi hapa. Yule Joseph Kabila huyu alitoka juzi juzi, alisoma kwetu shule inaitwa Sangu Mbeya, ilikuwa Loleza kule. Sasa sisi tukafungwa bila kwenda mahakamani, bila kujua Mwaipopo utatoka siku gani, ni kuwekwa ndani tu, tukaweka kwenye jela za kawaida. Sasa bahati mbaya 95 huyu Laurent Kabila akaanza vita. Sasa ndio wakatufuata pale kwenye jela ya watu ya wafungwa wote. Nyinyi mlisema si maaskari, sasa huyu Lola anatoka kwenu, nyinyi mlitumwa muwe watu wa kwanza kuja kupeleleza hii nchi yetu. Kwa hivyo nyinyi mlitumwa na Nyerere. Basi tulifanywa kubaguliwa kwa wale wafungwa pale Kalemie, tukapandishwa treni natoka Manyema Kindu huko, tukapelekwa Lubumbashi, tukawekwa kwenye jela ya chini ya ardhi bila kuona mwanga wa jua, ni kama hapa siku zote. Pale kulikuwa hamna Mkongo, hamna raia wa Zaire, ni Namibia, Kongo, nani, Angola, Chadi na Watanzania. Tuko huko chini. Chakula ni ugali wa muhogo na kisamvu daily, hakuna kugeuza maharage au nyama au wali, hamna. Mkongo mwenyewe anakosa ile nyama, anaikosa, anakula mbwa, nyoka, nini, kila kitu. Sasa bahati mbaya, kwa hali ya hewa ya ile gereza iko underground, wewe huoni mbali, unaona hapa kwenye ukuta, na kula hamna mlinzi, kwa sababu pale ulipoingilia ni kama utatokea hapo na askari atakuona tu, anakuambia wewe unaenda wapi, rudi huko, utarudi, kwa sababu hakuna ulinzi kule chini. Sasa ikawa ugonjwa ni kuishiwa damu na mlo ule ule na hali ya hewa. Sasa wakaenda kuchukua damu, wanatwenda kutuchukulia kwenye wale wanyama waitwa sokwe, kimpanze. Ile damu wanaleta inakuja imefungwa kama ya hospitali, wewe unawekewa, kwa sababu soko mtu anafanana na binadamu. Wao wakataka wajue kwamba ile damu inatumika kwa mwanadamu, wakatuwekea. Sasa ukaingia ugonjwa wa Ebola, wenzangu 6 wote wakafa. Waangola wakafa karibu 40, Wachadi Ni 16 tu. Basi bahati nzuri na Watanzania ni 6, mimi nilikuwa wa 7. Na mimi niliwekewa, lakini Mungu akajua Mwaipopo tarudi Tanzania tu. Lakini nilikuwa sitegemei kuiona bendera ya Tanzania. Mimi niliwachia Mwalimu Nyerere na Sokoine, mimi nimekuta mama. Basi bahati nzuri wale wazungu wakaja. Kuja ile jela wanaitambua kwamba hii jela ilifungiwa waziri wa kwanza Patrick Lumumba kabla hawajamuweka kwenye asidi. Twende tukakague, bado wanaweka binadamu. Wakaja huko nani Lubumbashi, wakatafuta hiyo jela. Kufika wanakuta watu wanakufa wanaisha. Ndio wakaamua kuifunga wale wa International Red Cross na Amnesty International na nani Human Rights Watch, wakaifunga hiyo gereza wakatutoa. Sisi kutoa Waangola wakapelekwa bahari ya Atlantic huko Matadi, si mimi wa East Africa wakanipeleka Kinshasa na ndege. Kufika Kinshasa wakanileta Goma, Kivu Kaskazini. Fika kaskazini wakaniweka kwenye kambi hii ya watoto wale wanatolewa kwenye jeshi wakiwa hawajafikisha umri. Bado tuko Goma, bado tu mnapata tatizo. Mlima wa unaitwa Inagongo ukatapika volkano, ikaja kafuta upande mmoja wa ile kambi, wengine wakageuzwa mawe, mimi Mwaipopo upande wa kwangu ukabaki. Ndio wakati huo volkano ilitapika mara mbili pale Goma. Sasa kulikuwa jeshi la M23 limeshindikana, linateka mji wa Goma kila siku. Ndio Waamerika wameshindwa, Waruguay wameshindwa, Tanzania ikasukuma jeshi pale, wakapigana wiki moja, wakakamata wale wa kina Laurent Nkunda na waasi wa M23. Baadaye wale wakaunga jeshi, wakaja wakaua askari wetu 14. Mimi niko pale, ile ndege naleta zile maiti, wazungu wakataka kunipakia kwenye ile ndege, Waamerika wakakataa. Ndio ikabidi mimi nije kusafirishwa juzi juzi na nani na boti ya nani meli nani inaitwa Liemba inaenda Mpulungu, wakanifikisha Kigoma. Kigoma mkuu wa wilaya akanipakia mpaka kupitia Mpanda, Sumbawanga, Tunduma, Mbeya. Kufika Mbeya nakuta hakuna mtu hata mmoja. Nauliza hii ni kwa sababu matajiri walipajenga, na hapa Dodoma kulikuwa hakuko hivi kama zamani. Kauliza wale Wakinga wakasema wazazi wako walifariki, wadogo zako walituuzia hapa, mmoja iko Tabora Kaliwa, mwingine iko Lushoto Tanga. Sasa nikawai wa Tabora, kwenda Tabora nakuta naye alifariki mwaka 2003, mke ipo watoto, mke ipo na watoto, lakini hawanijui kwa sababu mimi nafungwa. Wadogo zangu walikuwa wanasoma Tukuyu kule shule ya msingi. Basi nikaamua sasa nitafute namna ya kuishi, kwa sababu yule mama ishaolewa na mtu mwingine. Nende tu nitaomba kwenye serikali waweze kunisaidia nipate mahali pa kuishi, kwa sababu naumwa, nimeze dawa nipone, ama Mungu ataamua. Basi ndio sasa ndio kaona niombe niende nitafute namna ya kuweza kurudi huko, ili ni serikali waze wanatafutie mahali makazi ya wazee ya kuishi. Tunataka wanisaidie nipate namna ya kuweza kurudi kule nakoishi, alafu nipate na namna ya kupata watu wa kunisaidia niweze kuishi, kwa sababu hizi dawa ninazo meza za hii ugonjwa huko mwilini wangu nasumbuka kila mara na meza vidonge 20 kwa kila siku sababu ya ile ugonjwa. Sasa ndio nataka nipate namna ya kuishi na namna ya kurudi pale nako kwenda. Basi niombe Mungu wakati Wataamua kunitoa Mwaipopo. Hii Kiswahili hichi nimekizungumza baada ya kuvuka mpaka wa Tanzania. Mimi kwa sasa Lingala nalijua kuliko Kinyakyusa. Ngaye nazolo Lingala bie, kwa sababu kule kwenye jela hawakuruhusu uzungumze Kiswahili. Ukikuta unazungumza Kiswahili unapewa punishment ya wiki moja kuingiza chumba kidogo, kunajazwa maji na kufikia humu siku 7. Kwa sababu akikamata na kwamba yo ozoloba munoko biso tuzoyeba te ulingi obemisaba prisoner nyoso. Yaani unasema lugha wasikii, unataka kutoroka, kutorosha wafungwa mle. Kwa hivyo mimi Kikongomani na kifahamu vizuri. Kinyakyusa imebaki ogonile tombo tununu basi. Lakini inaezaki Lingala. Azoro Lingala pia. Nilikuwa na miaka 20, saa hii niko na zaidi ya 70 na kitu. Niliwacha Mwalimu Nyerere, nimekuta mama huyu. Na navuka Kigoma ananiuliza, Mwaipopo, unamjua rais wa Tanzania? Ngambia mumenye fijo ni nani? Ni Julius Kambarage Nyerere. Mwaipopo hautafika Tukuyu. Mimi nishindwe kujua Tukuyu, nifike Uyole kwenda njia ya Malawi, Rungwe ya kwanza ya pili Kyela. Wakasema hiyo Uyole unayosema sio hilo ulioacha, na hiyo rais uliyosema hayupo, amepita watano, utakuta wa sita. Na kweli nimefika Mbeya nikakuta Mwanjelwa sikuacha nyumba, ndio mji wa Mbeya. Stendi ile niliwacha ilikuwa Sokomataro, nilikuta iko nane nane kilimo huko. Sasa nimekuta hela ile ambayo nilikuwa natumia 100, sasa inunui maji, nilikuwa noti ya Kimasai nyekundu. Natoka Mbeya napanda reli ile basi la reli Leyland pale Cheruku. Nafika Dar es Salaam kwa shilingi 28. Saa hii ni elfu ngapi sijui, ambao ni milioni, zamani zilikuwa milioni nyingi. Yeah. Ndio hiyo. Kwa hivyo wanisaidie, sina namna, sina mtoto kunipata mimi, simu sina. Lakini nikipewa namba ya simu, mimi nikifika mtu naweza kumwambia ni mimi fulani basi. Kwa sababu hii simu sikuziwacha, mimi nimewacha visimu vya kunyongwa nyongwa hivi. Nilisha kuomba wakanambia watanipeleka popote, ila Mbeya hamna kambi ule mkoa. Kwa Tanzania nzima kambi zote zipo mikoa yote, lakini kwetu wanasema hamna. Wewe unachagua tukupeleke mkoa mwingine, wanasema kuna Singida, kuna Mtwara, kuna huko unani Tabora. Sasa mimi nasema popote mnayopeleka. Wakasema sasa tunaweza kupeleka kwenu, tukakutuma kwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, atakusumbua, utazungusha sana.
Na pale Mbeya ndugu zako wengine ulivyorudi kuja kufuatilia kujua wako wapi, mama wadogo, shangazi, mjomba.
Si unaona kama huyu Saidi na Omari ambao huko Lushoto kule kulikuwa baba yetu mkubwa zamani, alikuwa anafanya kwenye kiwanda cha majani ya chai Mbumbuli, akanunua kule shamba Mlalo, akajenga kule, na shangazi yetu akafuata kaenda huko. Kule zamani nilikuwa naenda nafika Mombo napanda hivi kule juu mlimani, lakini sasa sijui Omari mahali ipo kama na yeye alienda huko, hao ndio wapo. Lakini ukoo wa Mwaipopo Mbeya hii nani Tanzania hii, kila mkoa Mwaipopo ipo. Hata hapo kitafuta unatafuta unampata Mwaipopo, ni ukoo mkubwa, lakini hatujuani. Na hapa mimi niliendea, kuna Mwaipopo aliniagizia yupo hapa kwenye na uwanja wa mpira, anakaduka hivi, wale wanauza mbao, lakini kwenda kumweleza msaada hana, anasema nkaja na hii hela basi. Kasema Mungu atanisaidia, nitoka kule kwenye shimo nitashindwa Saidiwa, nirudi kwenye nchi yetu.